Asante kwa kuendelea kuitazama Sauti Yetu TV. Kama bado hujasubscribe Sauti Yetu TV, gusa kitufe chenye alama nyekundu kisha alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali. Hii ni Sauti Yetu TV.
Kwa jina naitwa Haji Mrisho Rubibi. Mimi ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Wataalamu wa Kiislamu Tanzania, yani Tanzania Muslim Professionals Association, kwa kifupi TAMPRO. TAMPRO ilianzishwa mwaka 1997 ikiwa na lengo la kuwaunganisha wataalamu mbalimbali wa Kiislamu wa fani mbalimbali kwa ajili ya kutatua changamoto mbalimbali ambazo zilikuwa zinawakabili Waislamu na Watanzania kwa ujumla, hususan katika maeneo ya huduma za jamii pamoja na uchumi. Sasa leo tumekutana hapa kama TAMPRO kwa ajili ya mkutano mkuu ambao ni mkutano wa kikatiba, tukiwa na malengo ya kufanya tathmini ya mambo tuliyoyatekeleza kwa mwaka 2024, lakini pia tutapitia mikakati yetu na mipango ambayo tunakusudia kuitekeleza kwa mwaka 2025. TAMPRO kama nilivyoeleza ilianzishwa kwa ajili ya kuwaunganisha wataalamu wa Kiislamu. Tuna wataalamu wa fani kuanzia certificate mpaka PhD, na lengo hasa ni kutatua changamoto zinazowakabili Watanzania. Sasa tunafanya nini kama TAMPRO? TAMPRO tunafanya mambo kadhaa. Moja tunalolifanya sisi ni kutoa ushauri wa kitaalamu, kwa sababu tuna wataalamu wa fani mbalimbali, tunatoa ushauri wa kitaalamu, na kwa ajili hiyo tunawasaidia vikundi, taasisi na hata mtu mmoja mmoja. Lakini nyingine ambalo TAMPRO tunalifanya ni kuwajengea watu uwezo kwa kupitia mafunzo. Tunatoa mafunzo ya uongozi, tunatoa mafunzo ya ujasiriamali na tunatoa mafunzo mengine ya malezi ili kuhakikisha kwamba tunajenga jamii ya Watanzania iliyokuwa bora. Jambo la tatu ambalo TAMPRO tunalifanya ni utetezi wa kitaalamu. Kuna baadhi ya watu pengine wanahitaji tu kupewa mwamko ili waweze kutatua mambo yao. Hawahitaji pengine mafunzo wala hawahitaji ushauri, wanahitaji kupewa tu mwamko. Kwa hiyo tunafanya advocacy kwa ajili ya kuwasaidia watu kufanya mambo yao ambayo yanawakabili. Lakini la mwisho ambalo tunalifanya kama TAMPRO ni kuanzisha miradi ya mfano. TAMPRO tunaanzisha miradi ya mfano ili kujibu baadhi ya changamoto zinazowakabili watu. Kwa mfano, tumeanzisha SACCOS ambayo inaendeshwa kwa misingi ya Kiislamu, kwa maana ya kwamba haitozi riba. Mikopo tunayotoa haitozi riba. SACCOS hii ilianzishwa mwaka 1900, no, ilianzishwa mwaka 2010 na hadi sasa hivi ilianzishwa mkoa wa Dar es Salaam, lakini sasa hivi inafanya kazi katika mikoa ya Dar es Salaam, mkoa wa Tanga na mkoa wa Dodoma. Na katika SACCOS hii tunatoa mikopo isiyokuwa na riba na tumeshatoa jumla ya shilingi bilioni 14, zaidi ya bilioni 14 kwa wanachama wetu ambao wanafika ni zaidi ya 2000. Lakini nyingine, TAMPRO tuna mfuko wa zaka. Mfuko wa zaka ambao wenyewe unakusanya zaka kutoka kwa watu ambao wanastahili kulipa na kuwagawia wale ambao ni wahitaji. Sasa hii mfuko wa zaka pamoja na hii SACCOS zimekuwa na msaada mkubwa sana katika kuwakomboa vijana na wakina mama na Watanzania wengine kwa ajili ya kupata mitaji ili kuwasaidia kuendesha shughuli zao. TAMPRO inatambua kwamba tuna changamoto kubwa, kwa mfano ya ajira kwa vijana, na kwa hiyo katika hizi juhudi tunazozifanya zinasaidia katika kutatua hizi changamoto ambazo kwa kweli bila kuzitatua itakuwa ni shida kidogo kwa vijana wetu na jamii kwa ujumla.
Naitwa Seif Rashid Seif, ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Wanataaluma wa Kiislamu wa mkoa wa Iringa. Nimekuja kushiriki katika mkutano mkuu wa TAMPRO Taifa hapa Dodoma kama mshiriki mwenye uhalali wa kikatiba wa katiba yetu, na katika nafasi hiyo basi tunapata nafasi kubwa kwanza ya kuangalia yale ambayo TAMPRO imefanya katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita, kuangalia ni sehemu gani yana mapungufu na mambo gani yarekebishwe ili tuende mbele zaidi katika kuhakikisha kwamba TAMPRO kama taasisi inatembea katika malengo na maono yake ambayo makubwa ni kuweka ustawi mkubwa wa jamii na kuendeleza jamii yetu kwa ujumla.
Jina langu Farida Chamkwea, mimi ni mwanachama wa TAMPRO.
Ambayo ni jumuiya ya wataalamu wa Kiislamu Tanzania. Ndio nimejiunga na TAMPRO mwaka 2024 na sasa hivi ndio nimekuwa mwanachama na hiki ndio kikao changu cha kwanza kuhudhuria kwenye TAMPRO. Kwa hiyo nimefurahi kushirikiana na ndugu zangu Waislamu kama mtaalamu ili tuweza kusaidia jamii katika changamoto ambayo inaikabili. Kwa mujibu ambao nimepata taarifa kwenye kikao, TAMPRO inashughulika na jamii katika kuinua mambo ya kijamii, kiuchumi na kielimu katika kuwasaidia jamii, sio tu Waislamu peke yake, lakini jamii yote ya Watanzania ambayo yenye changamoto katika maeneo mbalimbali katika Tanzania yetu, ili kuisaidia serikali katika kutekeleza majukumu yake ya kuimarisha maendeleo ya Watanzania.